Zungumza na nyie kama vijana wangu wa bajaji. Nataka kupita kwenye makundi yote, bajaji, bodaboda, nitafika hadi pale sokoni kwa wale wa mama zangu wanauza mboga mboga, guta, watu wa malori wote nitapita.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi kama kamanda, nyie ni wadogo zangu, nyie ni wadogo zangu, si ndivyo? Na mimi ni mlezi wenu kama nilivyozungumza tokea awali.
Ndio.
Nikiangalia Njombe ni eneo ambalo ni la kishughuli za kibiashara. Ombi langu kwenu, si ndivyo? Tarehe 29 mwezi wa 10 tulikuwa tuna uchaguzi hapa.
Ndio.
Njombe hazikutokea vurugu. Aishaongea na nyie. Sawa. Njombe haikutokea nini? Vurugu. Naombeni tuendelee kudumisha amani ile. Nilitaka bajaji wote tuingie kufanya nini? Ukiona gari ya polisi inapita, sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya huyo ambaye atakuja kuchochea. Kwa nilikuwa naomba wale ambao watakuwa wanakuja kuwachocheeni muingie kwenye vurugu, tuwakatae. Mimi nimewapenda sana, nimewapenda sana bodaboda wa Makete. Alifika mtu kutoka mkoa wa jirani, sitaki kuutaja, akaja kwa ajili ya kuwashawishi, si hatukupeleki wapi polisi, ila tunakurudisha ulikofanyaje, ulikotoka.
Ndio.
Kwa hiyo akampakiza kwenye pikipiki yake, wakaambia washa, akawasha, haya ongoza, akaanza kufanyaje, kuongoza, na wenyewe wakimfuata wapi, nyuma. Wakahakikisha wamemfikisha hadi kule Kitulo, wakamwambia nenda kwenu, kawape habari kwamba sisi watu wa Makete hatuhitaji ujinga huo siku ya tarehe ngapi? Tarehe 9.
Ndio.
Hasa na sisi tusihitaji ujinga huo. Kama kuna mtu anashawishi, tupeni taarifa mapema ili tumhoji ametumwa na nani.
Tutatoa taarifa kiongozi. Yake.
Nyie ni ndugu zetu,
Ndio.
kwa nini tuumizane? Kama tarehe 9 ni siku ya uhuru, si ndivyo?
Ndio.
Basi tusherekee uhuru wetu wa Tanzania tuliopata mwaka 1960 na ngapi? 61, si ndivyo?
Ndio.
Lakini tusiingie kufanya vurugu. Kama kutakuwa na utaratibu uliowekwa na serikali, ukaongozwa na serikali, sisi jeshi la polisi tutafanyaje? Tutausimamia. Sawa? Ndio. Hatutopingana na maelekezo ya serikali. Lakini kama kutakuwa hakuna maelekezo sahihi, ni waombe tu sisi siku ya tarehe 9 tuingie barabarani kwa ajili ya kufanya kazi.
Endelea.
Kwa majina naitwa Gabriel Philemon Ngoda, ni mkazi wa mkoa wa Njombe. Binafsi nashauri, naomba vijana tufanye kazi, tuachane na haya masuala ya mitandaoni, tudumishe amani ya nchi yetu. Amani ni bora kuliko kitu chochote. Asanteni.
Sauti kubwa. Naitwa Msafiri Omari, ni kiongozi wa madereva bajaji, ni katibu. Sisi tupo leo kwenye kikao hapa kutokana na changamoto ambazo zinatukabili. Tunachoshauri kama viongozi kwa wananchi wangu, kwa maana mwisho wa siku tudumishe amani yetu, tufanye kazi, tusishawishike na mtu yeyote, kuweka mambo sawa ya mkoa wetu, kwa sababu huu mkoa ni kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya maandamano. Kwa hiyo hilo nawasihi ndugu jamaa na marafiki pamoja na madereva wetu wote, wao wajumbe kwa wengine pia, kwamba tufanye kazi ili maisha yetu yaendelee kuwa hai wakati wote.